Na mtazamaji, huku maandamano ya kumbukumbu yakitarajiwa kufanyika katika sehemu mbalimbali nchini hapo kesho, baadhi ya vijana kutoka kaunti ya Uasin Gishu pamoja na kaunti zingine wamejitokeza kupinga mipango ya kuandamana kwa kile wanachodai kuwa ni madhara yanayoambatana na maandamano hapa nchini. Vijana hao wametaja kuwa mara nyingi hasara kubwa imekuwa ikishuhudiwa kutokana na vurugu zinazoibuka katika maandamano hayo yanayotajwa kuwa ya amani. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua anaarifu.
Kundi la vijana kutoka kaunti ya Uasin Gishu wakiongozwa na baadhi ya wawakilishi wao walifanya mazungumzo ya muda hii leo kwa lengo la kukubaliana na hatua ya kuandamana au kutoandamana hapo kesho, huku wakitaja hatari ambazo zimekuwa zikitokana na maandamano yaliyoshuhudiwa hapo awali. Vijana hao waliafikia uamuzi kwamba hawatashiriki katika maandamano ya hapo kesho.
We want to distance ourselves from tomorrow's demonstrations. We can honor our heroes by prayers. We can honor our heroes using different methods. We cannot honor our heroes by going to invade State House tomorrow in Nairobi. We cannot honor our heroes by ensuring that others die.
Wewe kama kijana unaweza enda street uko na nia mzuri, but kuna mkora mahali anataka kuchukua advantage ya hiyo program ya kesho ili haribu mali ya serikali, haribu mali ya wenyewe.
Katika kaunti ya Kisumu, baadhi ya vijana pia walijitokeza kupinga maandamano ya hapo kesho, wakitaja kupoteza posho kila wakati kunapozuka vurumai.
As Nyanza youths, we are saying that tomorrow's protest, we are not part of it. We are refraining from it. We are not part of it. And we are urging all youths to stay back at home.
Wito sawa ukitolewa na vuguvugu la One Kenya One Tribe huko Mombasa, likiwataka vijana kuungana na kuwafurusha wahalifu watakaoingilia maandamano ya hapo kesho.
Hatutaki mambo ya uhuni wala hatutaki mambo ya utovu wa nidhamu. Ile ambayo tunataka tu nidhamu.
Hayo yakijiri, wazee wa Kikalenjin wamefanya matambiko ya kukitakasa jiji hilo na kuomba amani idumu hapo kesho iwapo maandamano yatafanyika. Huku kundi hili la vijana wakisisitiza ya kwamba hawatashiriki kwa maandamano hapo kesho, wamesema watatafuta njia mbadala ya kuwakumbuka wale waliopoteza maisha yao katika maandamano ya mwaka jana mwezi Juni ya kitaifa. Macharia Mbugua, NTV.